Ndugu zangu katika imani, taamalu hadhihi alasilata thalathata, ebu zingatia na uyatafakari haya maswali matatu, allati sawfa tuwajjahu likulli muslimin wa kafirin, maswali ambayo hakika atakwenda kuulizwa kila Muislamu na yule kafiri, wa barrin wa fajirin, na yule aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu, wa dhakarin wa untha, na mwanamume na mwanamke, wote watakwenda kuulizwa haya maswali matatu. Swali la kwanza, man rabbuka, ni nani Mola wako mlezi? Swali la pili, wa ma dinuka, na ni ipi dini yako? Swali la tatu, wa mani rajulu alladhi bu'itha fikum, na ni mtu gani ambaye ametumwa kwenu nyinyi ummati Muhammad? Ukiangalia haya maswali unaweza kusema mbona majawabu yake ni rahisi sana. Wallahi thumma wallah, na kuwapia kwa Allah, kama hautofanya amali njema, Allah hawezi kukuwezesha kujibu maswali haya ndani ya kaburi lako. Kwa hiyo usije ukaona majawabu yake ni mepesi, kwa sababu mimi ni Muislamu, basi Allah au mtume au nani yatakapokuja maswali yake ndani ya kaburi, mimi nitakwenda kuyajibu moja kwa moja. La, hapana. Fakana aljawab, linakuwa jawabu kwenye kaburi lako, Rabbi Allah, Mola wangu mlezi ni Allah jalla fi ula, ay maabudi alladhi ufriduhu bilibadati dhahirati walbatinati, maana yake muabudiwa wangu ambaye kwamba nampwekesha na kumfanya yeye mmoja kwenye mambo ya ibada ya dhahiri na ya siri, alqauliyati walfi'liya, kwa kupitia maneno na kwa kupitia matendo. Kama qala jalla wa ala fi kitabi, kama alivyosema Allah kwenye kitabu chake, kul, sema Muhammad, inna salati, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Mola wangu mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo hivi vinatakiwa viwe ni vitendo, sio maneno. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 162. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, Rabbuna Allahu alladhi la nushriku bihi ahada ma'ahu fi ibadatihi, Mola wetu mlezi ni yule ambaye kwamba hatumshirikishi yeye na yoyote au na chochote, fi ibadatihi, kwenye ibada yake. La malakun muqarrabun, sio kumshirikisha kwa kupitia malaika ambaye mwenye cheo yuko karibu na Allah jalla fi ula, wala nabiyun mursalun, wala nabii aliyetumwa na Allah, liannahu jalla sha'nuhu, kwa sababu Allah aliyetukuka yaqul, anasema maneno yake, walaqad uhiya ilaika, na hakika tumeleta wahi kwako wewe, wa ila alladhina min qablika, na tukapeleka wahi kwa wale ambao waliokuwa kabla yako Muhammad. La in ashrakta, utakapoamua kufanya shirki Muhammad, la yahbatanna amaluk, hakika nitakwenda kuziharibu amali zako zote, nitakwenda kufuta amali zako zote, wala takunanna minal khasirin, na hakika utakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Mwanadamu anatakiwa ajiweke mbali na kitu kinachoitwa ushirikina. Ushirikina, kama umefanya amali ndani ya miaka 80 ukaja ukateleza yauman wahida fa ashrakta billah, ukaamua kumshirikisha siku moja tu Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu anafuta amali zako zote ulizozifanya, unabaki sifuru liyadain, mikono mitupu, unaanza tena alifu kwa ujiti. Hebu angalia hasara yake. Na leo mama zetu, dada zetu, Wake zetu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kuweka mambo yao sawa baina yao na waume zao, na mara nyingi wanacheza kwenye uchawi unaoitwa sihiru tiwalati, uchawi ambao ni wa mapenzi. Yaani mwanamume anakwenda kufanyiwa sihiru tiwala, anakuwa kama mfano wa dede, anakuwa kama mfano wa mtu ambaye akili imetoweka, anamsikiliza tu mke wake. Mke akikohoa tu anamuuliza mke wangu aniita. Yani amepikwa kwenye chungu likawa jinga, babu jinga, likafunikwa kabisa. Basi mwanamke anaona raha kile alichokifanya, anasema mume wangu nimemweka hapa kwenye kiganja, hafurukuti. Na yeye akimwona jirani mwenzake apigwa na mume wake, apelekwa mbio na mume wake, amwambia wapata tabu bure, hizi ni shida za kujitakia, wacha nikakupeleke kwa babu huyo, babu huyo hawezekani huyo. Naye ampeleka mke wa mtu, anafanyiwa mume wa mtu, linakuwa dede. Basi likipokea mshahara, hatua ya kwanza kwa nani? Kwa mke wake. Haya, mke wangu, mshahara ndio huu wote. Msinielewe vibaya, simaanishi ya kwamba eti mwanamume akichukua mshahara wake wote akampelekea mke wake eti kwamba amerogwa. Simaanishi hivyo. Kuna kufanya kwa mapenzi, lakini kuna kufanya kwengine sio kwa mapenzi. Shekhe, unapeleka zile pesa, wewe ndio unapangiwa. Haya, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii ndio akiba yetu, sawa. Na baada ya hapo usinifuate, shika hichi ndio utatumia, ukimaliza usinifuate. Basi mume anakuwa sam'an wa taa, nimesikia na kutii. Watu waona mapenzi, kumbe si mapenzi. Jamaa akafanya nini? Kakorogwa huyo. Kwa hiyo watu wajichunge sana na ushirikina. Kaangalia Suratu Zumar aya nambari 65.